Diwani wa kata ya Turwa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilayani Tarime mkoani Mwanza, Zakayo Chacha Wangwe amejivua nafasi yake ya udiwani na wanachama pamoja na nafasi zote katika chama hicho na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Zakayo ambaye ni mtoto wa mbunge wa zamani wa Tarime Chacha Wangwe anadai amechukua uamuzi huo kuunga mkono juhudi za Rais John Magufuli na chama chake kupoteza mwelekeo.
Kwa maana ya sababu ambazo sasa naweza kusema ni zinanifavor mimi moja kwa moja, ni kwa sababu sioni kama kuna mwelekeo mzuri. Mimi ni kijana, umri wangu bado ni mdogo na nahitaji kuendelea kufanya siasa za Tanzania na siasa za Tarime. Sioni kama kuna mwisho mzuri wa chama changu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu naweza kusema kwa namna moja au nyingine kimepoteza mwelekeo, kimepoteza dira. Alisema Kafulila kwamba ajenda imehama. Chama chetu kilikuwa chama ambacho kinapingana na rushwa na ufisadi. Chama chetu kilikuwa kinapigania kwamba maslahi ya taifa yaweze kuboreshwa. Chama chetu kilikuwa mstari wa mbele sana kwa kupigania wananchi. Lakini baada ya chama chetu kuruhusu mafisadi wale ambao tulikuwa tunawapinga, kina Lowassa, kina Sumaye, wakati ule tulikuwa tunasema Sumaye ametunyang'anya mashamba wa Tanzania, amejimilikisha mashamba na ardhi kubwa kuliko Watanzania wengine. Kina Nyalandu tuliokuwa tunasema anafuja rasilimali za taifa kwa kutumia rasilimali zetu vibaya, akijinasibu kutangaza utalii huko nje ya nchi, badala yake alikuwa akaenda kula starehe na warembo. Leo tumerudi kuwakumbatia. Hatuna ajenda. Rais Magufuli leo anafanya mambo ambayo sisi tulikuwa tunayapigia kelele wakati ule. Nimeamua kujiuzulu kwa dhati, kuhamia Chama cha Mapinduzi. Na Chadema wanajua mimi ni kweli nina njaa, lakini naweza na najua kuidhibiti njaa yangu vilivyo. Ningekuwa wa kununuliwa, ningenunuliwa wakati ule baba yangu amefariki katika mazingira ya kutatanisha mwaka 2008. Ningekuwa wa kununuliwa, ningenunuliwa mwaka 2015 na nisingegombea kupitia Chadema. Kwa mimi nasema siwezi kuendelea kufanya siasa ndani ya Chadema kwa sababu sina cha kuambia tena wananchi. Ni kweli kabisa kwamba naiona CCM mpya, naiona CCM inayobadilika. Na hivyo nitakuwa mtu wa ajabu sana kama nitaendelea kukipinga Chama cha Mapinduzi eti kwa sababu tunamuunga mkono Mbowe. Mimi nimekuwa nikigombea, nimegombea uwenyekiti wa halmashauri. Wanajua nguvu zilizotumika kuninyang'anya nafasi ile, kwa sababu tu sina uwezo wa kiuchumi wa kutoa fedha kama wao. Wanajua juzi hapa mimi nimegombea makamu mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tarime. Kama ilivyo kawaida, utaratibu ni kwamba kila mwaka tunafanya mabadiliko. Esther Nicholas Matiko, huyo mbunge wa mjini, amekimbia kutoka Dodoma kuja kunishughulikia, na badala yake nikashindwa kwa kura moja kwa sababu ya mbunge kunishughulikia. Uchaguzi uliopita, mbunge wetu huyu Esther Matiko alitoa ahadi nyingi ambazo mimi nasema hazitekelezeki, na naona aibu kurudi 2020 kuambia wananchi naomba mumchague tena Esther, au naomba muichague Chadema, au naomba mnichague mimi kupitia Chadema, wakati yale tuliyowaahidi wa Tanzania wa Tarime tumeshindwa kuyatekeleza. Aliahidi kuboresha viwanja vya michezo Tarime, ni kiwanja gani alichokutengeneza? Mbunge huyu Esther aliahidi kujenga kiwanda cha biskuti Tarime, ni kiwanda gani cha biskuti alichojenga? Mbunge huyu Esther aliahidi kuleta mwanasheria kwa ajili ya kutetea watu wa Tarime wanaoonewa na kubambikizwa kesi, toka akiwa mbunge viti maalum mpaka leo hajawahi kuleta mwanasheria. Mbunge huyu Esther Matiko aliahidi kwamba ana magari, akipata milioni 90 ya gari baada ya kuwa mbunge ataileta kukopesha vijana na kina mama. Ni lini Esther alileta hizo fedha milioni 90 za kukopesha vijana na kina mama? Tunakwenda mwaka wa tatu. Mbunge huyu Esther Matiko alisema atajenga maktaba ya kisasa kwa ajili ya watoto wetu wasome, lakini pia watu wa Tarime waendelee kupata maarifa. Ni lini amejenga hiyo maktaba ya kisasa? Na tunaelekea ukingoni.
Akimpokea katika chama hicho, katibu wa CCM wa Tarime Hamisi Mkaluka amempongeza Wangwe kwa kuchukua uamuzi huo wa kikatiba na kujiunga na chama cha siasa anachokipenda.
Lakini vile vile nipende kusema tu kwamba bado ni kijana, na kijana yoyote lazima ashughulishe akili yake. Kwa hiyo ameshughulisha akili yake, Amegundua kwamba kule tunakoelekea tunaenda kwenye shimo, amerudi kwenye chama ili tuikomboe Tarime. Siku moja mtu mmoja alisema, unaikomboaje Tarime wakati Tarime ilishakombolewa? Tunaikomboa kwa maana kwamba ya kutengeneza miundombinu ya kuwawezesha vijana na kutengeneza maendeleo katika mji wa Tarime.
Akizungumzia kuhama kwa diwani huyo, mwenyekiti wa Chadema wilayani Tarime Lucas Ngoto amesikitishwa na hatua hiyo aliyoichukua, kwani alikuwa ni mtu mwenye wadhifa mkubwa katika chama hicho.
Kuhama kwa mtu kwenda chama kingine ni maamuzi yake kikatiba. Ukiangalia katiba yetu ya nchi, kila mtu ana haki ya kuamua wapi anaweza kuwa amejiunga. Zakayo ni mjumbe wa kamati tendaji ya Chadema wilaya, nafasi ambayo kikatiba mwenyekiti ana nafasi mbili kwa kushauriana na katibu kuchagua wajumbe baada ya uchaguzi ndani ya chama. Mimi kama mwenyekiti nilishauriana na katibu wangu wa wilaya nikamteua kuwa mjumbe wa kamati tendaji. Na unapokuwa mjumbe wa kamati tendaji una haki zote. Wewe ni kiongozi wa chama kwa ngazi ya wilaya tayari. Kama kuna mwelekeo wowote ambao yeye alikuwa anauona kwamba sio mzuri, alitakiwa kuleta maoni yake, anafikiri tufanye nini. Hajawahi kuleta. Hajawahi kuleta. Kwa hiyo hizo alizosema mwelekeo ni mbaya na vitu kama hivyo ni mazingira ya kujihami tu, yale ambayo anajihami katika kuyatengeneza ili pengine hoja zake zikubaliwe zile ambazo amezitoa.
Naye makamu wa halmashauri ya mji wa Tarime Bashir Abdalla amesema aliposikia taarifa hizo hakuamini hadi pale alipofika katika ukumbi wa Goldland kushuhudia kwa macho yake.
Kwanza nimelipokea kwa masikitiko sana. Ni mtu ambaye tulizoeana, ni mtu ambaye tulifanya naye kazi kwa ukaribu sana. Kwa hiyo mtu anapokuondoka katika chama ulichokuwa nacho na yeye mnashirikiana, kiukweli hutajisikia vizuri. Na hasa nilipokwenda kushuhudia mwenyewe na kumuona amekaa katikati ya meza na watu wawili wamekaa pembeni yake, nilisikitika sana.